Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Merry Christmas. Geukia mwenzako mwambie tena Merry Christmas. Unajua hizi ni salamu za hii msimu. Januari huwezi ambia mtu hivyo. Praise the Lord. Kwa hivyo tuitumie wakati huu, tuko na nafasi ya kuitumia. Nashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa hii nafasi ya kutumika leo kuleta neno lake. Nashukuru Provost wetu pia kwa kunipatia hii nafasi ili nilete neno la Bwana. Jina langu naitwa Parin Kabeu na Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na niko na furaha kuwa ndani yake na yeye akiwa Mwokozi wangu. Leo ni siku ya Carol Service na tunashukuru Mungu sana kwa wanakwaya wetu. Wamekuwa wakipractice, wengine I think hata hii wiki yote ni kama wamekuwa hapa wakijaribu kuhakikisha wame fine tune ili wanapomsifu Mungu sauti zitoke vile zinafaa. Tuwapigie makofi mazuri sana. Na Cathedral ni vizuri mjue mmebarikiwa sana sana kuwa na kwaya nyingi kiasi hivi, kwa sababu kwingine tu anakuanga tu na kwaya moja yenye imeimba first service ndio itaimba mpaka mwisho, alafu wale watu ulioona ndio wale. Lakini hapa tunapewa ka exchange, unapewa, unaonyeshwa hii na hii ingine, na sio ni baraka kubwa. Nao wanakuja wana dance hii, wengine naye wanaimba ingine classical kabisa. Yote tunamsifu Mungu pamoja. Na nimeona English leo ametushtua kidogo. Ati asubuhi wakatuvalia suti ingine tena, saa hii washa change. Mpaka najiuliza hii changing room iko wapi, lakini nitachunguza tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanakwaya wote wamefanya kazi vizuri sana na wamemwimbia Mungu vizuri. Na ni vizuri mjue ya kwamba Mungu atawalipa. Praise the Lord. God notices what you do. Kama kuna kitu Mungu hupenda ni watu kumsifu. That is the best you can do. Ukiwa na nafasi, hata wale wanaimbanga kwa bathroom, hata wewe imba, hata kama uko off key, imbia Mungu, anafurahi kusikia tu ukitoa sauti. The Bible says, let everything that has breath praise the Lord. Kama uko na pumzi, wewe msifu nani? Mungu, kwa sababu anapenda kusifiwa. Nimekuja tu kusimama hapa ku climax tu tutafakari kidogo kuhusu haya mambo yote ya Krismasi na the Carol Service. Na ujumbe wetu siku ya leo, ama kichwa cha ujumbe wetu ni the forgotten guest of honor, ama mgeni wa heshima aliyesahaulika. Hebu geukia mwenzako muulize, mwewe alikwa kama mgeni wa heshima mahali? Mwewe alikwa? Mwambie ni vizuri walikangwe, ni kumaanisha unadhaminika katika jamii. Praise the Lord. Na ni vizuri wageni wa heshima wanaheshimika. Na by the way, hata nimenotice kuna mgeni tulikuwa tuna expect, naona ni kama amefika. Tafadhali kuja tu hapa mbele, ningeuliza Madalanga tafadhali uondokee mgeni kwanza akae chini. Naona mahali uliketi kumbe kulikuwa kwa mgeni. Tumpigie makofi anapokuja. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sivyo ndivyo tunakuanga. Kukiwa na mgeni karibu hata uende ukalie floor, ndio akuje akae mahali ambapo umekuwa preserved. Bwana Yesu asifiwe. Na akifika kila mtu anaambiwa sasa ondokeni, kila mtu anakuwa cleared on the way, ndio tupatie mgeni mahali pa kukaa. Sasa tulikuwa karibu kuhamisha mwalimu, na yeye venye ameng'ang'ana kuhakikisha Carol Service inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni vizuri tujiulize, hii Christmas yote inakuanga ya nani? Hello? Kwa sababu imefika mahali na ilifika mahali watu wakaondolewa fikira zao kutokana na yule mgeni wa heshima wa Krismasi, tukaweka vitu zingine na tukaweka watu wengine. Ikafika mahali hata Mungu mwenyewe akiangalia, akitafuta nafasi yake ya kukaa, anakosa. Na ilifanyika hivyo hivyo hata kule Israeli. Hawa watu walijua maandiko na vile unabii ulikuwa umetolewa.
Ya kwamba Mesia atazaliwa kule Bethlehemu, na walijua atakuja na awe mfalme wao, na wakamgoja wakililia Mungu ya kwamba aletwe. Na lakini alipofika hata hawakumtambua, alipofika hata hawakujua amezaliwa. In fact, hata wale wakuu hawakujua ya kwamba mtoto amezaliwa ambaye ni Mesia kabisa. Hata ilifika mahali room zile watu walikuwa wanafaa kukaa kwa hoteli ikawa zimejaa, mpaka mama ya Yesu hana mahali pa kukaa, na alikuwa mjamzito sana, alikuwa karibu hata kupatiwa mtoto. Ikabidi sasa apewe nafasi karibu na wanyama. Hello? Hapo ndipo alipatiwa na Mungu akamsaidia akazalia mtoto pale. Tunasema nini? Inawezekana hivyo kulifanyika kule Israeli, lakini siku ya leo pia kuna watu wengi Krismasi Yesu hufungiwa nje. Hayuko kwa boma zao, hayuko kwa mipango zao, hayuko hata katika bajeti yako. Unapata mtu ako na bajeti ya Christmas inachapa 100,000, lakini kwa Mungu hata tukiitishwa Christmas gift unaingia unachota 200 ama 500 unarusha, hata haijafika 10%, kwa sababu haja yako sana sana ni kuhakikisha mmesherekea Krismasi nyinyi wenyewe, na mara nyingine unapata Yesu hayuko kwa yule mpango. Na inakuwa mahali ya kwamba watu wengi sasa imekuwa Krismasi ni wakati wa kujivinjari. Hello? Hebu uliza mwenzako, unaenda wapi Krisi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu inakuanga ni kama ni lazima uende mahali, lazima kuku inyang'anywe kichwa, lazima mbuzi ianguke mahali, kwa sababu ilifika mahali tukabadilisha. Ikawa ya kwamba wengine hata unaweka mapambo kwa nyumba, hata ukienda kwa malls wameweka mapambo, miti kubwa ya Christmas tree, mpaka tunasahau. Ni ngumu sana uone wamesimamisha sura kubwa sana ya Yesu ya kwamba hii ndio Christmas. Wakiweka hiyo, wengine hata wataona ni kama wanaharibu, lakini wakiweka mti kubwa tunaona kabisa hii ndio Christmas. Ikafika mahali Yesu akaondolewa kwenye kiti chake cha mgeni wa heshima, tukaweka vitu zingine na tukaweka watu wengine. Najua wengine wenu hata mngetamani muwe na wageni hii Krismasi, na hao wageni si Yesu, ni wageni marafiki zako, ni wageni hata watu wenu waje wawatembelee. Yesu akaondolewa na he is no longer the guest of honor kwa event ambayo ni yake mwenyewe. Na hivyo ndivyo hata nikiangalia tunaona hasa hapo tumesomewa katika Yohana Mtakatifu ya kwamba Yesu mwenyewe tunaambiwa ya kwamba alitumika kuumba hizi vitu zote na hakuna chochote kilichoumbwa bila yake yeye. Na akaja kwa hii dunia yake, na hii dunia yake haikumtambua, hawakugundua amefika. Praise the Lord. Let me tell you, wakati nilikuwa nahamisha mwalimu hapa, ingekuwa ni Yesu anatoka pale aketi hapa, and I hope pengine amekuja ameketi sahi, hamungemuona. Hello? Na watu wengi hawangegundua Yesu alitembea St. Stephen's Cathedral. Kwa sababu hata kama sisi ni Wakristo tu, watu wengi sasa wameanza kuwa kama wale wa kule Israeli, ya kwamba alikuja na hawakutambua ya kwamba amefika. Tunaambiwa ya kwamba katika mstari wa 11 ya kwamba alikuja kwa walio wake na walio wake wakamkataa. In fact, walimkataa na baadaye wakasema asulubiwe. Hawakumjua, hawakumfahamu ya kwamba amefika. Na nikiangalia haya mambo yote, naona mambo matatu ambayo tunaweza kujifunza. Na jambo la kwanza ni the mistake made on Christmas, ama kosa lililotendeka siku ya Christmas. Hello? Kosa lililofanyika siku ya Christmas, ya kwamba watu waliotarajia Yesu hawakumpa mahali hata pa kuzaliwa, hawakumpatia nafasi hata azaliwe. Alizaliwa mahali hata hakuna mtu in fact hata mwenye nyumba, mwenye boma ama mwenye hoteli ile Hakugundua kuna mtoto spesheli amezaliwa katika boma yake. Yeye alijua tu kuna katoto kamezaliwa na wakamaliza hivyo. Waliojua ni wale ambao walikuwa wachunga, wakiwa kule wakiendelea, malaika akawatokea na akawafunulia ya kwamba kuna mtoto amezaliwa, na wakaenda wakamuona. Baadaye ndipo tunapata hata wale the wise men, na mniruhusu nitumie hiyo jina the wise men kwa sababu ile Kiswahili inatumika pale naona anga ikiwa ngumu kidogo. So the wise men pia wao walionyeshwa nyota wakafuata na wakaenda wakapata mfalme. Lakini walio wake kule hawakumtambua ya kwamba Yesu amefika. Hawakutambua ya kwamba Masihi waliyekuwa na ngoja tayari ameshafika. Na swali ni je, kuna uwezekano hata hii Christmas ya 2022 Yesu atafika na watu hawatagundua? Kuna uwezekano atatembea kwa boma yako na hautamtambua. Kuna uwezekano ya kwamba atakuja kwenu na hautagundua ya kwamba amefika. Alifika na watu hawakumjua. Watu huenda kutafuta Yesu mahali ambapo hapatikani. But where is Jesus now? Hello? Yesu saa hizi anaweza kuwa wapi hii Christmas? Kuna uwezekano atakuwa wapi? Mombasa kwa beaches huko akitembea? Hello? Kwa nyama choma joints akichomewa nyama? Hello? Atakuwa wapi? Ndio ujibu hiyo swali, ni vizuri usome Matthew 25 kuanzia 34 35 hapo. Ukisoma Matthew 25 34 35 unasikia Yesu akisema, akiambia watu, nilikuja na nilikuwa niko na njaa na mkanipa chakula. Nilikuwa sina nguo na ukanipa mavazi. Nilikuwa mgonjwa na nimefungwa hata gerezani, ukaja kunitembelea. Na wengine wanamuuliza, wakati ulifanyia wale, ulinifanyia mimi mwenyewe. Praise the Lord. Kuna uwezekano Christmas hii Yesu atakuwa kwa children's home. Kuna uwezekano Yesu atakuwa kwa magereza. Kuna uwezekano Yesu atakuwa kwa mahospitali, kwa walio wagonjwa wa pengine wa kansa ama wa saratani, walio na uchungu sana na wanaotazama kuona ni kama mwisho wao unafika. My challenge is, utakuwa mahali Yesu atakuwa ama utakuwa na mgeni mwingine wa heshima katika maisha yako. Sisemi upangue mipango yako ya Krismasi, lakini ni vizuri unaposherehekea hiyo kuku ukumbuke kuna mtu hana nguo, kuna mtu hospitalini, kuna mtu amefungwa gerezani, kuna mtu ananyenyekea akijiuliza, Mungu, mbona niliachiliwa? Ni vizuri uwe sauti ya Mungu katika mahali pale. Na hata vile tumeona waimbaji wa kwaya wameimba vizuri. I am sure one of these days, hata kama sio Christmas, at least maybe next year, ikifika ni carol za Christmas, at least tupange hata kama ni kasiku kamoja, tuende tu hata kama ni 1 hour kwa hao patients, tuwapatie waonje Christmas carols wakiwa hospitali. Praise the Lord. Tuende kwa hao wafungwa waonje pia Christmas carols, kwa sababu hapa tunaweza piga makofi, yes, kwa kanisa na tunafurahia, lakini ni vizuri beyond that, mahali wengine wanasikia kama wameachiliwa, hata hapo twende. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni challenge kwa wanakwaya, kwa sababu hapa tutaelewana, lakini ile challenge mzuri ni kwako wewe. Hii Christmas kuna uwezekano kuna mtoto wenu aliachwa na mama yake na baba yake, na ni your own relative, na kuna uwezekano hako katoto hakatapata nguo mpya ya Krismasi, kataenda na kiatu imeraruka na kaliachwa kwa boma yenu. Ni vizuri ujiulize, Yesu ako kwako mkichinja kuku ama ako pamoja na kale katoto kanapotembea mguu tupu, ama kanapojifikiria ya kwamba sasa nimemaliza class 8, ni kama masomo yangu imeishia wapi? Imeishia hapo, sioni nikipelekwa high school. Ni vizuri tujiulize, Yesu yupo wapi? Kwa sababu that is the mistake that happened in Israel. Makosa kubwa sana, hawakugundua Yesu amezaliwa, hawakugundua Yesu amekuja. The second thing ni the hidden gift of Christmas, ama kipawa kilichokuwa kimefichwa katika Christmas.
Tunaambiwa ya kwamba kwa miaka miwili hata wakuu wa hekalu hawakuwa wameweza kutambua huyu mtoto amezaliwa wapi. Hata hao watu mamajusi, the wise men, ndio maana hiyo jina nasema ni ngumu kuita mamajusi. Hata nasikia kama ni mama ya mtu, mamajusi. But sasa hata kama wakija, wakati walikuwa nakuja, wanaambia Herode, tumefuata nyota na tulianza kuifuata na saa hizi ndio tumefika, tunajua kuna mtoto amezaliwa hapa. Na inafika mahali hata Herode anaita wale wakuu wa sheria, anauliza huyu mfalme atazaliwa wapi? Na wakamwelezea atazaliwa Bethlehemu. Lakini hata hao waliosema hawakuweza kujua amezaliwa wapi, hawakuweza kujua yupo wapi. Mpaka Herode mwenyewe kuona amedanganywa danganywa, hajaonyeshwa mtoto, alisema watoto wote wa chini ya miaka 2 wauawe. Imagine, wakuu wa sheria hawakujua ya kwamba Yesu amezaliwa na atazaliwa kivipi. Mbona tunasema hivi? Kuna uwezekano hata wewe uko na Yesu na hujagundua uko na yeye. Na ndio maana siku hizi tunasema hata watu wamejaa na Biblia katika boma zao. Unapata kwa nyumba moja, unaweza pata Biblia Good News hapa, Revised Version hapa, wengine hata ako na commentary kubwa ya Biblia. Wengine hata ako na Biblia mpaka kwa simu. Hello? Lakini ile Biblia haisomwi. Na saa hizi, wacha nikupatie challenge moja tu, challenge moja, eh? Challenge moja. Geukie mwenzako mpatie 3 verses za Biblia unajua bila kukosea. Kabisa, unajua hii, mwambie hii verse inasema hivi. You have a whole minute. Ati John 3:16. Yaani kila mtu ni John 3:16. Hiyo ni ya Sunday school. Bwana Yesu asifiwe. Ati mpaka Jesus wept. Sasa hiyo hufai kusema. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Si eti ni mbaya, lakini kuna watu ile ulifundishwa na mwalimu wa Sunday school, hiyo ndio bado imebaki, ulisahau zingine. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Ni vizuri tusikae kama wale watu. Kipawa kilikuwa ndani yao, mfalme alikuwa amezaliwa, mwokozi alizaliwa, lakini hawakumtambua. Kuna watu wengi sana wanapitia shida na wako na Biblia na hawajui ya kwamba mambo yote wanayohitaji yameshafunuliwa katika ile Biblia. Na ndio maana unaona wengine wamepotoshwa. Unapata ya kwamba anaambiwa enda kuja hapa, nunua kifagio, hii ukifagia kwako papepo zote zimetoka. Na unaona mtu asubuhi na mapema kabla kila mtu hajaamuka anasema in Jesus name na kifagio. Anasema ni sawa tu. Hello. Unatoa imani yako kwa neno la Mungu, unaenda kuweka kwa kifagio. Sisemi ati kifagio haiwezi fanya kazi, lakini siku hiyo ndio Mungu yako. Hello. Praise the Lord. Na wengine wanauziwa mafuta as much as even 30. Imagine mtu anunua mafuta 30,000 Kenya shillings, hata kama ni muujiza. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Watu wengi wamepotoshwa. Tulipewa kipawa na bado tunang'ang'ana kutafuta huyu Yesu ako wapi? The hidden gift of Christmas. La mwisho, I see the breakthrough of Christmas, ama ushindi tuliopata kupitia Christmas. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliyezaliwa kule Bethlehemu alizaliwa na akakomaa na akaenda msalabani. He is no longer a baby. Bwana Yesu asifiwe. Yesu si mtoto tena. Yesu ameshakomaa na akaenda msalabani, na pale msalabani akachukua misumari kwa ajili yako, na dhambi zako zote sasa zimesamehewa ukienda kwake. Amekuletea ushindi katika maisha yako, na chochote unachohitaji tayari amekifungua, kimeletwa katika maisha yako. Swali ni je, utaweza kushika huu ushindi ufanye ushindi wako? Praise the Lord. Jesus has accessed every power and authority. Tunaambiwa ya kwamba katika Wafilipi 2 mstari wa 11 ya kwamba aliinuliwa na Mungu na akaketishwa kwenye mkono wake wa kuume, na akapewa jina lililo kuu kuliko majina yote, hivi kwamba hili jina likitajwa kila goti litapigwa na likiri ya kwamba Yesu ni Bwana kwa utukufu wake Mungu Baba. Praise the Lord. You have the best of the best. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mtu anaweza kukupatia ATM yake ujue umeomoka. Praise the Lord. Kuna mtu akikupatia ka ATM yake unajua hapo nimeomoka. Chochote unahitaji because you know iko loaded. Sisi tumepewa jina ambalo linaponya magonjwa. Praise the Lord. Jina ambalo linasimamisha kazi inayoanguka. Jina ambalo linasimamisha ndoa ambayo inasambaratika. Jina ambalo linaita mtoto aliyepotea akaingia kwa madawa ya kulevya, hilo jina linamuita na linamrudisha kwa boma na anatengenezeka kwa sababu ni jina kuu. Praise the Lord. Mungu ameshafanya yake na amemaliza. Yesu alisema yote yamekwisha. He has done it. It is finished. Swali ni je, unaweza kujishikia huu muujiza wa Krismasi? Ufanye muujiza wako. Nimalizie kwa kutoa story ya pastor wa kule America, Ohio, aliyeamua siku moja aende na mshirika wake mmoja aliyekuwa daktari wa kupasua mioyo ya watu. Akaamua siku moja angependa kuona vile huwa wanafanya kazi. Na alipoingia pale, yule mama aliyekuwa anapasuliwa moyo wake, moyo ukatolewa na ukaanza kufanyiwa operation kando, na yeye akawekwa kwa mashine. Na pastor bado anaangalia, akaona ile operation imemalizika, alafu ule moyo imerudishwa tena kwa kifua yake vizuri, alafu ikafungwa. Lakini cha kustaabisha ni kwamba ule moyo ulitarajiwa ya kwamba ukirudishwa utaanza kupiga tena, lakini ukakataa kupiga. Ule daktari akapata stress kidogo, lakini pastor akashtuka sana kuona yule daktari ameenda amepiga magoti karibu na ule mgonjwa, akamwambia, Mrs. Johnson, this is your doctor. I have fixed your heart. Everything is perfectly fine. Now I want you to do something. Tell your heart to beat again. Praise the Lord. Kamwambia Mrs. Johnson, nimetengeneza moyo wako, uko sawa kabisa. Na mimi ndiye daktari wako, nimetengeneza. Kuna kitu tu moja na kusihi ufanye. Ambia moyo wako uanze kupiga tena. And immediately after that, ule moyo ukaanza kupiga tena. Hata kama alikuwa inakoma, ikaanza tena kupiga. Praise the Lord. This is a powerful story to tell us one thing. Inatuambia kitu moja, ya kwamba Yesu ameshamaliza kufanya kazi. Hiyo ndoa yako imekusumbua, tayari ametengeneza. Hayo mambo ambayo yamekukumba kwa maisha mpaka anakupatia stress, tayari ameshatengeneza. Suluhisho unalolitafuta la 2023, tayari ameshaachilia baraka yako ya 2023. Ile anatafuta ni utaweza kuambia moyo wako upokee, utaweza kuongelesha hilo jambo ambalo limekwama. Speak to your situation and let it revive again. Bwana Yesu asifiwe. Nenea hilo jambo na lianze kufufuka tena. Hata kama umekufa moyo, imefika mahali hauoni kama itawezekana, ongelesha hilo jambo na litaanza kufufuka. Praise the Lord. Na haijalishi ni nini ama ni nini, hata kama ni mambo yako ya kifedha, uiongeleshe kwa sababu tayari Yesu ameshatengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka uinamishe uso wako, uende mbele zake Mungu. Sijui ni nini hiyo imesumbua moyo wako. Sijui ni nini hiyo uliona ni kama sasa haiwezekani. Sijui ni nini imekusumbua katika maisha yako, hata 2022 yote umesumbuka na hili jambo. Unashangaa kutaendaje. Yesu anakuambia nena, nena na hilo jambo. I want you to mention, just mention that thing. Taja hilo jambo mbele yake Mungu na Na umwambie Mungu, ni hili nataka lifufuke, ni huyu mtoto wangu nataka sasa umuinue, mfungulie njia ya kazi sasa. Amesumbuka vya kutosha, alifanya masomo yote, ni kazi tu Mungu, na nenea hiyo kazi ichipuke katika maisha yako. We are told everything was created by his word. Speak to it. Nena, nena. Ukinyamaza hutalaumu mwingine, utajilaumu mwenyewe. Mungu ameshaachilia baraka yake, anakuambia nangoja tu neno lako lile utataja, na mimi nilifuate kwa nguvu na nikutimizie katika maisha yako. Unapoendelea kujiombea na kutaja hayo mambo mbele yake Mwenyezi Mungu, ikiwa uko hapo na unajua hujaokoka ama uliokoka alafu karudi nyuma, hii ni siku yako ya kufanya Yesu mgeni wa heshima zaidi katika maisha yako, na umkaribishe tena akalie kwa moyo wako na achukue ushukani katika maisha yako. Ningetaka kukupatia hii nafasi, uinue tu mkono wako vizuri, tuombe na wewe mahali tu upo, ya kwamba Yesu akuokoe na akufanye kiumbe kipya. Ungetaka Yesu aingie kwako, akuokoe, akufanye kiumbe kipya. Wengine tunapoendelea kujiombea, endelea tu kujiombea na kutaja haya maneno mbele ya Mungu. Ikiwa uko hapo ungependa kuokoka, inua tu mkono wako kwa nguvu ili tuweze kuomba na wewe, na Yesu ataingia ndani yako awe mgeni wa heshima na akufanye kiumbe kipya. Endelea tu kuinua mkono sababu Mungu anakuona na anakupenda. This is a personal decision. Hii si yako na mtu mwingine. This is personal. Hata tukitoka hapa ni wewe na Mungu wako. Mwingine ataenda njia zake, wewe utabaki na Yesu wako. So inua tu vizuri kama mtu ambaye ameamua kwa moyo wake ya kwamba mimi ni wa Yesu na Yesu ndiye atakayechukua ushukani, si mtu mwingine. Na tunapoomba na wewe mahali tu uko, ningetaka tu usimame ili tuweze kusema haya maneno nyuma yangu. Simama tu kwa mkono, kwa mguu yako mahali upo ili uweze kufuatana nami. Wengine wote tu simameni wote ambao umeinua mkono wako ukitaka kuokoka, uinue tu, usimame tu, alafu ningekusihi urudie haya maneno nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, naja mbele zako na kushukuru kwa kuja kwako na kuzaliwa kuwa kukaa nasi, halafu kwenda msalabani na kuchukua dhambi zangu ili niokolewe. Kutoka siku ya leo nimeamua wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimekataa shetani na kazi zake zote, na nimeamua, nimeokoka. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya hawa watumishi wako ambao wamekata kauli siku ya leo na kuamua ya kwamba watakufuata kama Mwokozi wa maisha yao, na wakabidhi mikononi mwako na kuomba neema yako iwajae, wajaze kwa Roho wako Mtakatifu na wape kibali machoni pako. Uwashike mkono sasa na uwasimamishe imara. Wanaposherehekea hii Krismasi, washerehekee wakiwa ndani yako na wakikusifu. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amen. Asanteni sana, mtaona ushers after this.